Naam, modi wakati wa Vijimambo. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, ambapo ni tabia chwara zaidi. Naam, naongea kuhusu tabia ipi hiyo? Kuna kisa kimoja ambacho nilikujuza majuzi kuhusiana na dada mmoja ambaye alifika mahala ambapo ameambiwa na ndugu fulani, of course walikuwa ni wako katika ile first date. Mmepatana ndugu pale kanisani, labda kwenye mkutano na kadhalika. Kwa hivyo amepatana dada, kwa hivyo umefika mahali unamwambia, fanya hivi, tukutane mahali fulani. Of course nipe namba yako, then umemweleza nia yako. Kwa hivyo umemwambia tukutane kwa sababu ashajua nia yako. Kwa hivyo ushamwambia, si kwamba ndio naenda kupropose. Naamini kwamba labda alimwambia kwa simu wakaongea. Kwa hivyo akamwambia ningependa tukutane first date. Wakutane pamoja ndio angalau point isindiliwe nyumbani. Na ndugu akamwambia tukutanie kwa uwanja. Nikawa natoa mfano kwamba kama ni hapa jijini Nairobi, asema tukutanie Uhuru Park. Na wanapokutania Uhuru Park pale kwa uwanja, kwa sababu ndugu anajua vizuri kwamba hana hela za kuenda kwenye hoteli. Kwa hivyo basi ni vizuri Uhuru Park ni pahali ambapo ni open, kwa uwanja wote tu pahali ambapo ni open. Na akaambia dada, fanya hivi, mimi nitanunua drink, maybe soda na kadhalika, na wewe kuja na chapati, pika chapati the previous day ama jioni ama asubuhi hiyo, ubebe jibebe kutoka home. Maybe kwa njia moja au nyingine ni kwa sababu ya COVID-19, kwa hivyo ana take precautions, ama kwa upande mwingine pia hana pesa. Lakini jambo ambalo naangalia pale kama tabia ya kushangaza ambayo ni tabia chwara ni wale ambao ni kina dada. Kina dada mpo mwanisikiliza? Kina dada ambao wanafikiria kwamba wanatafuta mwanaume ambaye already ame make it in life. Wanasema tall, dark and handsome, lazima kuwa na drive whatever machine ana drive. Mtu anasema anataka awe ana drive German machine, mwingine anasema anataka awe ana drive Japan machine, whichever. Naam, unapofika mahali unataka mtu ambaye ame make it in life already, wewe mwenyewe uko wapi? Na swala najiuliza kwanza. Kwa hivyo wana tabia mbaya sana. Wengi katika kuwa na tabia hii wamepoteza the right partners in life. Kisa na maana ni kwa sababu walikuwa wanaangalia mali, ni kwa sababu walikuwa wanaangalia utajiri. Usiende kwa mtu kwa sababu ana mihela, usiende kwa mtu kwa sababu ana mali. Pesa huisha. Pesa kuna siku inafika hazitakusaidia. Lakini ukifika mahala ambapo una amani kwa ndoa yako, una amani na familia yako, itakufaa zaidi. Kwa hivyo kwa wewe ambaye basi wewe ni wengine wamewaita gold diggers, kazi yako ni kutaka tu pahala ambapo utachimba pesa, unatafuta ATM. Hiyo ni ATM, sio mme na sio mke. Kuna hata wanaume hata hawana aibu. Mwanaume tu unaenda kutafuta hela kwa mwanadada, Unataka yeye ndiye akuwe ATM. Ni tabia gani? Kama wewe ni mmoja wao unanisikiliza asubuhi ya leo, nikujuze, hiyo ni tabia chwara kabisa. Wachana nayo. Anza kujipanga kuwa kichwa cha familia. Wacha kungoja tu kupewa vya ubwete. Unakaa pale umeshika remote kuwatch mpira, mke wako atafute, akuja apike, afue, afanye. Kazi yako kulala tu? Hapana, hapana. Hiyo ni tabia mbaya. Tujifunze kujukumika, tujifunze kuwa watu wa bidii. Mwanadada usitafute mtu juu ya pesa, mwanaume usikae tu pale uletewe. Tumia misuli yako vizuri bwana. Mungu alikupa misuli na kusudi. Hata kama una kazi ofisi, si ujiajiri mwenyewe, tafuta kitu fanya, usikae tu. Ndio kuna watu walifutwa kazi, naelewa. Na saizi una hustle unatafuta kazi, ni sawa. Lakini naongea kuhusu yule ambaye amekaa, ako contented, anataka tu alishwe. Hey, tabia mbaya. Tafuta kazi. Kama basi ni kufutwa ulifutwa, it's okay. Kila laheri nakutakia, na utapata kazi, endelea kutafuta. Kama vile tulikuwa kwenye himizo tukasemezana pale, maybe bakia kidogo tu hivi kwa muda tu utapata. Lakini sasa wacha tusiende kule. Ni kwamba wewe ambao umekaa tu pale uletewe. Hai. Asiyefanya kazi asile. Usile chakula, kanja. Kama basi uko sure hutaki kufanya kazi. Anyway, kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, ai, asi achana nayo. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, zidi kusemezana nami pale itakuwa vyema zaidi. Una click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando. Then baada ya click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa chini. Kuna pale kwa right comment, weka comment yako hapa chini. Ushaipatana kimwanaume pendi kazi, Ama kimwanadada ambacho kinaangalia tu watu ambao wana pesa, wana drive magari, tall, dark and handsome na ana drive. That is not the qualities of a husband. Those are not qualities of a wife. Quality ya kwanza ni kulingana na mapenzi ya Mungu. Utajuaje? Kuwa mtu wa kuomba bana. Anyway, wacha tusiende kule. Mungu akutende wema. Make sure ume subscribe, click notification bell, alafu share ujumbe kwenye timeline yako. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu nipe click thumbs up, that is like. Mungu akutende wema. VMM nawapenda zaidi. Make sure umesubscribe, weka comment yako hapa, click notification bell. God bless you. Na mtazidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, baada ya sehemu hiyo ya Vijimambo bana mambo, wanadamu wana mambo bana, wanadamu wana mambo. Anyway, wacha tuzidi kwa pamoja katika sehemu ya mjadala. Sijui asemaje kwenye mazungumzo bayana. Biblia inasema hello?
Hello Vicky.
Yes, kamna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niingie kwa mjadala direct.
Naam.
Anyway, sijui vile ilikuwa lakini nasema pole kwa hiyo familia.
Naam.
Wanasema ni jogoo, but anyway, you have to correct our watoto wetu. Lakini kwa njia gani? Unajua mtoto kama amekuwa mkubwa, kama kuna watoto mtoto anafuga kama sungura nini, kama mimi mzazi kama nataka kuitumia nafaa nimuulize kwanza, kwa sababu yeye ni anajitafutia mapato yake.
Ehe.
Nimuulize fulani, na kuna kitu fulani nataka kutumia kwa jambo fulani, ama hii kuku iko na wageni na hizi zingine bado ziko ndogo, so tufanye unisaidie, niingie tu na chukua, alafu akikuja kuuliza nimjibu rudi, ni kwa sababu boma ni yangu na huyu ni mtoto wangu, but ni grown up, siwezi mjibu rudi. Ndio nikaa kunyenyekea yeye, ni mimi yeye ninyenyekee kwa mtoto, mtoto aninyenyekee, tupeane heshima. So tu akiuliza nimjibu oh, niko.
Ehe. Tumempoteza, samahani. Piga tena, piga tena kamna. Samahani, network yako ni kama imehepa. Wacha tuone mwingine hapa naye anasema vipi. Tunapozidi kwa moja 0722 174 200 nambari ya simu. 0722 174 200 ndio nambari ya simu. SMS ni 011 008 9270. Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Kwenye mtandao wa Twitter ni @Biblia Husema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. Biblia Husema hello?
Alikuwa sema habari ya leo.
Yes. Mzuri.
Mimi niko nasema hivi,
Naam.
ni Charles kutoka Kikanda.
Naam, karibu.
Asante. Unaona kitu ya kuchukua chukua ya wazazi kuchukua chukua vitu yetu
Yeah.
bila kukuuliza sio mzuri.
Aha, vyako vishaichukuliwa?
Nimeshachukulia mtumishi.
Ehe, ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, nilikuwa baba alinipea shamba, alafu mama baba yetu alikuwa na mama wawili, alafu baba yangu akanikatia shamba kwa upande ya mama mwingine, huyu mama yetu mwingine mama wa baba yetu.
Eh.
Sasa huyo mama akaniambia anataka kukula hizo mandizi kwa hiyo shamba mwaka mzima, mimi nikakubali. Sasa kukubali, mama akakula mwaka mzima, tena mimi napanda shamba ndizi yangu, alafu naye mama naye anarudia kukata hiyo ndizi yangu. Sasa kuuliza mama akaona kama nimemuuliza vibaya, akatoka na maji kwa sufuria waki moto, akanimwagie nichome.
Eh.
Unaona, hata mimi yenyewe hapo mimi nilifanya makosa, lakini hata mimi mwenyewe nilimrushia matike moja, hiyo maji ikamwagia ikamchoma.
Ulimrushia pia nawe? Oh, ulikasirika na ukagonga hiyo maji ikamwagikia.
Sikumkonga kwa ubaya, lakini nilirusha mateke, alimwaka hivi nikakaa kwa kando ya jikoni. Sasa mara ya pili kuniona hivi kuchungulia hivi, alikuwa anakuja, alafu nikarusha mateke, alafu hiyo maji ikamwagilia mwenyewe kifua ikamchoma.
Akaumia.
Aliumia, lakini sio sana. Hata mama yetu na yeye hapo, isipokuwa baba yetu naye aliacha.
Oh, pole pole.
Lakini naomba huyo mama yetu, nataka uniombee sana. Inazidi niliona kama nilimkosea kumrushia hiyo mateke, ilikuwa mama yetu mwenye alikuwa ametulea.
Okay.
Inaomba uniombee sana.
Okay, Mungu mwenye rehema kukumbuke ndugu yangu, na uhusiano katika familia ukapata kurejea kuwa sawa. Waona vitendo ambavyo tutafanya wakati mwingine vinaharibu uhusiano kati yetu na watoto wetu, vinaharibu uhusiano wetu kati yetu na familia zetu, vinaweza vikatutenganisha. Kwa hivyo basi ni vema tujue jinsi ya kurelate kati ya wazazi na watoto. Na naongea kuhusu watoto ambao tayari wako miaka 15 na zaidi, si wale watoto ambao miaka 5, wadogo, wadogo unamshika kiboko anashika laini, lakini mtu mzima je? Mimi vile nitahusiana na mamangu mzazi, maana sasa mimi si mtoto. Wewe ambaye unanisikiliza, wewe si mtoto, kama ungali una mzazi pia, shukuru Mungu, utarelate naye aje? Amekosea. How should you react then? Amekutendea kitu ambacho si sawa. Wewe ambaye ni mtoto umemtendea kitu ambacho si sawa, mzazi afaa react vipi? Naam. Maana kisa ambacho kilitokea ambapo ilibidi mpaka mmoja sasa tunapoongea kuna familia inaomboleza, si jambo ambalo tungetamani lifanyike kwa mwingine. Kwa hivyo makiwa sana kwa familia iliyopoteza mpendwa wao. Mungu awafariji zaidi. Naam, kuna mmoja hapa anasema vipi? Anasema pale Shalom Mandala, concerning governors and money, who carries out the financial audit as report of their expenditure? What are the functions of the Auditor General office in the county government? Who is fooling who? Okay. Maswali anauliza pale mengi. Aya, who is fooling who asema pale kuhusiana na swala hilo pesa. Agnes Kakuvi kutoka Mutomo, yeye alikuwa bado anasema number 1, alafu kuna Senjes akawa anasema number 2. Kuna anasema praise God Mandala, nikumbuke wakati maombi msichana wangu ametumwa fee na sijui itapatikana lini arudi shule form 1. Mungu afungue njia ya kifedha kwa jina la Yesu Kristo. Vile vile pia wengine anasema hapa good morning. Vile kutoka maeneo ya Masii, kutoka maeneo ya Masai Mara, niko ndani kwa mpigo. Ni Linus mwana wa Handa yupale. Asante sana Linus. Na vile vile pia kunaye hapa anasema good morning kutoka maeneo ya Masai. Okay, natumai ndio huyo tu amerudia. Sawa, acha tuone wengine hapa tunapozidi kwa pamoja. Biblia inasema hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Victor, mimi nitasema hivi, unajua inaanzia pale chini kwa mizizi. Mtoto tu vile unamlea kuanzia chini akiwa mdogo, it means a lot, kwa sababu hakuna vile mtoto atafika mahali ati kwa sababu ako 15 ako 18 nimemkosea, hata anainua mkono, atachapa kwa kichwa ama kwa mgongo ama wapi.
Yes. Matters. Amepata ID. Ehe. Mhm. Mhm.
Hata nikiwa mimi, ndiyo makosa yako, na tunapoishi pamoja lazima tutakosana tu, but haifai ifike ile extent ambayo mimi naanza kuchapa mama yangu.
Ehe.
How? Kwanza nitaanzia wapi? Hata kumjibu ile anaongea moja na mimi naongea tatu. How?
Mhm.
Unajua ni vile tunalea watoto, kakiwa kadogo unakaambia fanya hivi, kama ngengengenge, ukikaambia tuchape hiyo mdomo kabla iendelee, because unapomwachilia atagrow akijua mama ataongea hivi na mimi niongee hivi.
Mhm. Mhm.
Wacha tuanzie chini. Mimi Victor, kuna wakati mwingine nikiwa tu mtu mzima hivi, kuna wakati nilikwambia kazi yangu iliisha, so ikawa lazima utafute vile ends zitameet.
Mhm. Yes. Naam. Yes. Yes.
Nikaenda nikatafuta vitu, nikaambia tu mama yangu ya kwamba ningependa kuleta vitu uniuzie.
Mhm.
Nilinunua vitu za more than 10,000 na nikikwambia Victor, hata ndururu sikuipata.
Mhm.
Nilipeleka huko nyumbani wakati wa mavuno angalau niuziwe hata ndururu.
Mhm.
Mama yangu alichukua vitu zangu na akaanza kupeana. Mtoto akizaliwa mara anachukua tawel anapeleka, akiona mtu hana kitu anachukua anapeleka. Kwenda huko hakuna vitu na hakuna pesa.
Yes. Na
Nilimuuliza mama, ulijua kazi yangu iliisha? Na hatukukosana juu ya hiyo, na hata sikumrushia mdomo.
eh.
So tutakosana, lakini hiyo sio license ya kuanza kujibishana na mama yangu ama kumchapa ama baba yangu. No, mimi baba yangu alikuwa mlevi number 1, lakini hakuna siku moja hata ndugu zangu waliinua mkono. Mama alikuwa anawaambia kumbukeni, at the end of the day ni baba yenu, ila hata ukiweka kitu pale yeye atachukua aende auze.
Mm.
Sawa, wacha tu tuwe na heshima. Mzazi anabaki kuwa mzazi, hata kama wewe umefika president, huyo mwenye anakunywa pombe analala barabarani bado ni mzazi wako.
Naam.
Barikiwa Victor.
Wow. Baraka pia. Nikumbusha wakati mmoja kabla Nikingoja kupata karo ya shule, nikaanza kufanya business fulani, kuuza mahindi, mahindi ya kusiaga kule ushago, kule usiago, wanasema usiago ama ushago, whichever. Kwa hivyo wakati mmoja baba mzazi akakuja nyumbani, nauza tu, nimeanza kidogo kidogo, imekuwa kuwa nyingi kidogo, si nyingi sana of course, nilianza na kidogo, less than hata gunia moja. Akakuja na rafiki yake, akasema huyu hana pesa, hebu mkopeshe gorogoro 5 atakulipa. Yeye alisema, unajua ni mtu ni rafiki ya baba, kwa hivyo amesema mbele yake sitamkazia. Number 2, siko sure kama atalipa. Kweli finally hakulipa, lakini ningefanya singebisha. Naam, ni jambo lilifanyika. Kwa hivyo we ulimwengu na mambo bana. Heshimu baba na mama, asema. Anyway, make sure umesubscribe pale. Chini ya video kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu weka comment yako hapo. Tuzidi kusemezana, au sio? Ni kwenye Vijimambo pale mbeleni. Mungu akutende wema. Magold diggers na wale ambao wanashika tu remote ndio wanajua tabia chwara. Waache. Bye bye. Acha niendelee kwingine.